Bwana Kobei, jamii chebo Sengwer achame tugul. So kwa ufupi tu mimi nataka niambie nyinyi tumekuanga na hawa, mimi ndio chairman ya Klet, huyu ndio chairman ya Sengwer yote. Mimi ndio nasimamia hii Klet yote ya Kapkok as a chairman, na kuna chairman ya huko Koropken na Kaptirbai. So kwa tala siku ya leo jameni, sina mane, bado tutaongea baadaye wakati hao wataondoka. Mimi nasema tu karibu Bwana Kobei. Nimejua huyu tangu 2014, 2015 tukishughulika huko Nakuru, tukitembea kila mahali, Kolokwa mata kubwa nimejua ange. Na yeye ndio vile mmesikia amesaidia jamii ndogo ndogo sana sana kwa Kenya mzima. So karibu Bwana Kobei, ongea na watu yako, hawa ni watu wako, wasikie leo. Wanasikianga tu mambo ya Arusha. Wale walikuwa laka mchuzi na wakati siasa alikuja huko, similisikia CS ya Lands na PS ya Forest walisema kwamba wanaheshimu serikali ya Kenya, wanaheshimu sheria. Na hiyo sheria yenye walikuwa nasema Arusha Declaration, mwenye sasa alipeleka maneno ndio yako hapa leo. So karibu, karibu nyumbani, alafu urudi baadaye tufanye kazi vile umeona area hii. Asante sana.
Komyan amwoe kityo kole kongoi akobo banda. Ak kimache kesirchi ng'alechu amu akepirchi bichu kongoi. Mr. Kobei na Eunice na hii mwenzangu wa nini naitwa sijui Kerosi.
Kerosi.
So karibu nyumbani, msikie kama mko nyumbani. Huyu wenzetu acha bichu, wewe ndio utaelezana. Acha bichu Kobei king'olole kaa. Meelezane chi nyende.